Alhamdulillahi man wafaqa man yasha'u min ibadihi liadai afdali at-ta'at wa iktisabi akmal al-sa'adat, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المتصف بجميع الكمالات، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات وعلى آله وأصحابه ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، نويت التعلم والتعليم ونفع الانتفاع وفاد الاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودلالة على الخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu atudumishie afya, atudumishie neema ya afya, neema ya amani, na waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa, na walikuwa na matatizo mbalimbali Mwenyezi Mungu atatue matatizo zao, na walikuwa na wanadhulumia haki zao Mwenyezi Mungu awarudishie haki zao, na walikuwa na madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni zao, na walikuwa wenye kusafiri mbali na familia zao Mwenyezi Mungu awarejeshe mahali kwao, nyumbani kwao salama salimina, na waliokuwa katika masomo Mwenyezi Mungu awajalie wafaulu katika masomo zao, na walikuwa wenye kutaka wachumba Mwenyezi Mungu awarahisishie njia ya kupata wachumba bora, na walikuwa na wachumba Mwenyezi Mungu awabariki katika ndoa zao, na walikuwa na lazima kupata watoto Mwenyezi Mungu awapatie watoto na wabariki katika watoto zao. Wadada zetu waliokuwa wanataka kuolewa Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kuolewa, ya kuwastiri hapa dunia na akhera. Amin ya rabbal alamin. Tuzungumzie kidogo adabu, adabul khala, adabu za kuingia chooni. Neema kubwa ya Uislamu inafundisha mtu kila kitu kwa detail, kila kitu. Uislamu haikuacha kitu. Na pindi Muislamu anapoishi katika kujua dini yake, anatumikia kitabu na ndio Qur'an, anaitumikia na Sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inampeleka anaishi maisha bora, maisha ya standard normal na etiquette yenye wanazungumza katika mambo ya biashara, etiquette ya standard international. Adabu ya kuingia chooni ni kitu wengine kwenye makonfesio zingine, maitikadati za watu wengine, ukaenda mwambie adabu ya kuingia chooni, kwanza atakuona wewe atakufikiri una wazimu, vipi tu adabu ya kuingia chooni? Lakini Uislamu inafunza mtu hata adabu ya kuingia chooni. Muislamu anataka aitakidi kuwa Qur'an na Sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zote ni wahi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adabu ni nyingi za kuingia chooni, lakini tutataja baadhi tu katika adabu za kuingia chooni. Kwanza, kusema bismillah. Ile bismillah ni kabla hujaingia ndani. Hivyo hivyo kuna dua ya kuingia chooni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kama ilivyokuja katika hadithi sahiha, katika sahihain, Sahih Bukhari na Sahih Muslim, ilikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idha dakhala al-khala yaqul ama qala Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu najikinga kwako, Mola wangu najikinga kwako kutokana na majini wa kiume na majini wa kike. Kwa kuwa majini wabaya wanaishi wapi? Makao yao ni wapi? Makao yao ni ndani ya macho, sehemu chafu. Inatakikana nyumba mwaminifu yote inatakikana iwe safi, kakuwa wa malaika huwa wanaingia nyumba yenye iko safi, malaika wanaingia nyumba yenye kutunukia vizuri. Na katika adabu zingine, na katika adabu nyingine ni adamu istiqbal al-qibla wa istidbaruha min duni bunyan. Manake unapoenda chooni inatakikana usiwe kwenye hali ya kugeukia nini? Kibla, na hususan ukiwa katika sehemu ya wazi, ikiwa katika jengo la basi. Na adabu nyingine ya kuingia chooni, adabu istiqbali almahabi rih, usiwe mwenye kugeukia ukiwa uko sehemu ya wazi, usigeukie upande upepo yatokea. Wakati ikiwa kama upepo yaja hivi, wewe usigeukia tena hivi kukojoa ama kufanya choo kubwa. Unatakikana ufanye contrary, upepo unakuja hivi unafanya choo hivi. Maana yake nini? Ukigeukia upepo ile uchafu inaweza kukurukia. Na adabu nyingine, Tarku kalamu bidhikri au ghairihi, ni kuacha kutaja jina ya Mwenyezi Mungu ndani ya choo au dhikri ya aina yoyote. Hapa tunasema ndio usitaje wewe mwenyewe, usilete dhikri yoyote. Ndio kwa roho inatakikana mwaminifu roho yake inafungamana na dhikri ndani ya roho, lakini kuitamka ndio inakatazwa. Adabu nyingine ya kuingia chooni, adabu istinjaa bil yamin, ni kuepuka kujisafisha na mkono wa kulia. Wewe utumie mkono wako wa kulia njoo ujisafishe nayo. Inatakikana mkono kukirimu mkono wa kulia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yake kula, kunywa na kuvaa, hizo mambo tatu ilivyokuja katika hadithi, kula, kunywa na kuvaa, alikuwa akitumia droite tayamun, yani mkono wa droite au mguu ya droite. Kama ni kuvaa mguu wa droite. Contraire yake kuvaa, mtu kuvaa, unaanza kuvaa na unaanza na droite, mkono wa droite na mguu ya droite. Na ukivua ni contraire, unaanza na gauche unamaliza na droite. Viato unaanza na droite kuvaa, unamaliza na gauche kuvua, unavua na gauche, hivyo ndio sunna. Mambo madogo hivi andika, uende upratike katika maisha yako, utaona matunda bora ya kutekeleza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako. Hivyo hivyo, kabla tujaingia ulisoma dua. Unapoingia, kabla hujaingia ndani ya choo unasoma dua, unatakikana utangulize mguu gani? Mguu ya kushoto. Contraire na msikiti. Msikiti tunatanguliza mguu gani? Kila ukiingia msikiti lazima utangulize mguu gani? Ya droite. Hivyo hivyo katika adabu ya kwenda kujistiri ama kwenda kukidhia haja kubwa ama haja ndogo, adamu alqada alhaja fi tariq masluk, usiende ukafanya choo kubwa au choo ndogo sehemu ya watu wanatumia njia, kukaa, yani sehemu yoyote iko utilize publique ama kwa watu wote, haifai kufanya pale haja ndogo ama haja kubwa. Hivyo hivyo chini ya mti au chini ya uvuli, sehemu ya uvuli kuna mti hapo, chini ya mti kuna uvuli, watu wanastarehe hapo, hairuhusiwi kwenda kufanya hapo haja ndogo wala haja kubwa. Hivyo hivyo kufanya haja katika adabu ya kufanya haja kubwa au haja ndogo, usifanye haja kubwa au haja ndogo katika maji yenye stanye, maji yenye ko stable, yenye haizunguke, haishuke. Maana yake maji tuseme ya kisima, piscine, ama maji tu mvua ilinyesha, maji inasimama sehemu moja yenye haiende mbele, haiende mbele wala hairudi nyuma. Inakatazwa hivyo hivyo kufanya choo kubwa ama choo ndogo. Hivyo hivyo inakataa kufanya choo kubwa au choo ndogo sehemu ya kushika udhu. Hivyo hivyo katika adabu ya kuingia chooni ama ya chooni, kutokufanyia haja kubwa haja ndogo msikitini. Kitu étrange kidogo, haja kubwa haja ndogo msikitini hairuhusiwi. Lakini vipi haingii kwa akili mtu atafanyia haja kubwa haja ndogo msikitini? Naam, inawezekana mtu hajue. Iliwahi kutokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iliwahi kutokea mmoja alikuja akafika zake, anaingia zake msikitini, Mtume anakaa mbele, maswahaba wote mbele wakimsikiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye akakuja kisha kuingia zake akaenda kwenye kwe. Gisi tunaona watu nje wenye wasio Waislamu wanakojua sehemu yote, sio? Wanakojua sehemu yote. Na ule naye alikuja, ya hakujua ile utukufu wa msikiti, hajakuwa na ile imani kujua kama msikitini ni sehemu tukufu. Yeye alijua tu msikitini ni sehemu kama sehemu yoyote, nyumbani kwake, huenda nyumbani kwake anakojua kwenye sitting, yani kwenye salon hivyo hivyo. Sayyidina Umar akapata hasira, lakini mbele ya Mtume, maswahaba adabu walikuwa nayo mbele ya Mtume, hawezi akafanya action yoyote mbele ya Mtume, lakini hasira na watu wamoja akainuka waende wamziwie Mtume, akawapatia ishara, akawapatia sinye, wamwache amalize. Na hapa inatufunza mafunzo kwa hapa tunapata nini? Wakati unamuona ndugu yako anafanya jambo yote mbaya, tafuta njia, udu ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana. Maana tafuta njia nzuri ya kwenda kumvutia katika ile jambo mbaya. Hapana kuonesha influence. Dini ishakamilika, wewe nenda, haiko wewe hautaongoza mtu. Wa innaka la tahdi man ahbabt, wewe hutongoza utakaye. Wewe unaenda mlizaliwa tumbo moja na ndugu yako, ule ndugu yako huenda ataingia motoni, huenda utaingia peponi, au le contraire. Sawa, wala a'udhu billahi, Mwenyezi Mungu sote aturuzuku pepo inshallah. Alipomaliza akakuja zake akakaa kwenye nyuma, Mtume akamuita, akamkalisha, akamuita tena vizuri, Hakumweleza hata kwa mbali, akamuita, akamweleza, akamwambia habari yako, mzima, unatoka wapi, kadha kadha. Unajua hapa ni nyumba tukufu, ni nyumba Mwenyezi Mungu, ni nyumba Mwenyezi Mungu, haifai kitu chochote kichafu. Ule akashtuka. Unaona ni mtu alikuwa hajue. Ya, wakati mtu anafanya kosa si kama anajua, wengi hawajue. Haiko kila mtu anafanya kosa kwa kujua. Mwingine anafanya kosa ignorance, kwa ujinga, hajue kitu chochote. Hivyo hivyo katika adabu ya chooni, alistitar minanas, alistitar minanas, kujiweka kando, kujificha mbali na watu. Uwe mbali na watu, uwe mbali na macho ya watu. Sio watu wanakaa hapa na wanakojoa pale. Unakojoa hapa na watu wako wanapita nyuma yako. Haiko katika adabu ya Uislamu. Na katika adabu nyingine, ayutiru inistajmara bilhijara, ni kufanya ikiwa kama atatumia mawe kujisafisha. Suna adabu ya kujisafisha na ile maji iwe ni mawe ngapi? Tatu, au iwe jiwe moja, itakuwa na surface sehemu tatu. Na hivyo hivyo kutaja dua ya kutoka chooni, dua ya kutoka chooni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika adabu ya kutoka chooni alikuwa akitoka akisema nini? Ghufuranaka. Hizi utazihifadhi vipi? Ni kidogo kidogo, madua ndogo ndogo, andika uhifadhi. Ya kwanza, Allahumma inna a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, kwa kuingia. Kwa kutoka, ghufranaka. Sawa, iko ufupi yake ghufranaka. Mwenyezi Mungu nisamehe. Na inaendelea dua nyingine nasema alhamdulillah alladhi dhahaba anil adha wa afani. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ananitoa ile udhia, ananitolea ile nini uchafu yenye ilikuwa. Kwa kuwa neema, katika neema upate nini? Kupata choo. Ni neema hivyo hivyo ndugu zangu. Usione ni choo ni uchafu, ni uchafu lakini neema. Tunaomba ndugu zetu mjitahidi mambo madogo muyafanyie kazi. Mnaposikia maadabu, mnasikia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jitahidi ile mbili tatu zote sisi tunazihifadhi. Kwa nini? Ni kwa kuwa hata mimi kama si pratike haitabaki kwa kichwa. Wewe ndio yote ya kupratike, wewe ndio pratike. Mtume alikuwa hivi kwa kuingia chooni, anaingia na mguu gani? Ya goshi. Akitoka anatoka na mguu gani? Ya droite. Pratike leo. Anzia leo anza kuipratike. Ukiingia msikitini. Hivi uko msikitini unataka kutoka msikitini, toka na mguu gani? Ya goshi. Sawa, kuna dua kuingia na kuna dua kutoka, itakuja katika darasa zake inshallah.